Ladies and gentlemen, karibuni tena katika kipindi chetu kizuri samani ambacho tunapata kujifunza changamoto mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya maisha na jinsi ya kuzitatua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa bila Mwenyezi Mungu hakuna kinachowezekana. Kwa majina naitwa Amani Joel Ruhasha. Mimi ni mzaliwa wa Tanzania, lakini ninaishi nchini Marekani katika jimbo la California, Southern California, California ya Kusini, na ninamiliki YouTube channel ambayo inakwenda kwa jina la Peace USA. Peace USA, yani United States of America, ile USA, United States of America. Na hii peace ni ile peace ya amani, yani kwa Kiswahili ni amani, kwa Kiingereza ni peace. Kwa hiyo inakwenda kwa hilo jina la Peace USA. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki, muweze kutembelea hiyo chaneli yangu ya YouTube na hiyo chaneli ya YouTube inahusika na mafundisho kama nilivyotoka kuongea hapo awali mbalimbali yanayohusiana na changamoto mbalimbali za maisha. Kwa hiyo ukifika katika hiyo YouTube yetu hiyo ya Peace USA utaweza kujifunza mambo mengi sana ya kujenga. Aha, mambo mengi sana ya kujenga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa leo hii nimepata fursa ya kuweza kutoa mafundisho pia kupitia TV pendwa inaitwa MTV Base, aha, ambayo iko huko Tanzania. Sasa leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na kitu ambacho ni changamoto kubwa sana katika maisha ya kila siku ambacho kinaitwa magonjwa ya akili au kichaa cha akili. Magonjwa ya akili au kichaa cha akili au haiba au hulka. Hayo yote ni majina. Kila tamaduni ina namna ya kuita hilo tatizo, ila ni tatizo linalohusiana na akili. Iko hivi kwamba kila mwanadamu hapa duniani, unayepishana naye barabarani, unayeishi naye nyumbani, kila mwanadamu ana kichaa fulani cha akili. Kila mwanadamu anacho kichaa fulani cha akili. Hakuna mwanadamu ambaye hana matatizo ya akili, hayupo. Hakuna mwanadamu ambaye hana kichaa cha akili ambacho kistaarabu wanakiita haiba, wengine wanakiita hulka. Sasa nitakwenda kuzungumza haraka haraka kwamba hiki kichaa cha akili mwanadamu waga anakipataga wakati gani, anaanzaga kukipata wakati, kwa sababu kinaendelea kupevuka, kinapevuka, kinapevuka kadri unavyoendelea kukua, kinapevuka. Na wakati mwingine ukishafika mzee ndo kinakuwa kimekomaa hicho kichaa cha akili. Kwa hiyo hichi kichaa cha akili ni nini hasa? Hichi kichaa cha akili kinasababishwa ni kitu ambacho kinachoitwa woga. Ni kitu ambacho kinachoitwa woga ambacho hichi kitu ambacho kinachoitwa woga ambacho kinatawala eneo fulani la maisha ya akili ya mtu, sawa? Kila mtu ana eneo lake fulani ambalo ana woga sana katika hilo eneo, kwamba asilimia kubwa ya kinachosababisha, sawa, asilimia kubwa nasema, sio zote, ila asilimia kubwa kinachosababisha huo uoga uweze kumiliki sehemu fulani ya akili na kukufanya kuwa kichaa katika hilo eneo ambalo umemiliki huo uoga, kinachosababisha ni maumivu. Sawa, maumivu uliyoyapata wewe katika ukuaji wako utotoni, adha ulizozipata wewe kutoka kwa aidha wazazi wako au kaka yako, dada yako, wakubwa zako, majirani, adha zile au mateso uliyoyapata utotoni. Sawa, mara nyingi ni hivyo. Ni mara chache sana kwamba kile kichaa kutengenezwa na mambo na midekezo uliodekezwa na walezi au wazazi. Pia midekezo uliodekezwa na wazazi, sawa, kwamba wewe una uwezo wa kuwatawala wazazi wako, chochote unachokitaka wanakupa. Chochote. Baadaye ukishakuwa katika hiyo hali, akili yako inaamini hivyo. Sasa unapokwenda duniani ukitaka upewe chochote unachokitaka, afu unakuta dunia haikuelewi, watu wako duniani hawakuelewi, wanakuwekea ngumu, wanakukunjia ndita, wanasema, unaelewa, unapata hasira, jazba na vitu vingine, unaelewa. Lakini sitataka kujikita sana katika hiyo pointi ya kudekezwa kwa sababu ni ndogo sana. Pointi kubwa inayosababisha kichaa cha akili huwa ni mateso ya utotoni. Mateso ya utotoni. Lakini pointi nyingine ambayo inasababisha kichaa cha akili huwa ni urithi. Kichaa kinarithiwa. Kichaa huwa kinarithiwa. Kichaa kina asilimia ya kurithiwa, lakini pia kichaa kinatengenezwa kupitia mateso na manyanyaso, masimango ambayo anayapata mtoto pale ukingali mdogo, wakati unakuwa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 7. Pale kichaa huwa kinatengenezeka kuanzia miaka 0 mpaka miaka 7. Hiyo ndo frame, yani ndo dirisha hilo, ndio muda Ambao vichaa vingi huwa vinatengenezwa humu utotoni. Kuna vingine huwa vinatengenezwa ukubwani, lakini kichaa kinachotengenezwa utotoni, vichaa vyetu, kwa sababu na mimi nimo ni mwanadamu, sawa, vichaa vyetu vingi vinatengenezwa kuanzia mwaka 0 mpaka mwaka 7. Malezi unayoyapata, mateso unayoyapata, manyanyaso unayoyapata, unaelewa? Fimbo zile, kutukanwa, kuperekeshwa, kunyanyaswa, kusimangwa, unaelewa? Na wazazi au walezi au watu wanaokushinda umri. Unaelewa, kufanyiwa mambo ya ukatili wowote, huo ni ukatili wa kijinsia, huo ni ukatili wa kihisia, ukatili wa aina yoyote. Hivi vitu vyote vibaya nilivyovitaja hivyo vinahusika kutengeneza hicho kichaa cha akili au hayo magonjwa ya akili kwa mtu. Sasa ngoja nielezee habari ya tumboni kwanza. Tumboni pale nimezungumzia habari ya kurithi. Unaelewa? Wakati wazazi wanapokutana kutengeneza mtoto, kuna cells ambazo zinatoka upande wa baba na cells ambazo zinatoka upande wa mama. Cells ni nini? Cells ni vitu fulani ambavyo huwa ndio vinahusika kutengeneza viungo vya mwanadamu, kutengeneza ubongo, kutengeneza macho, kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa kuna cells ambazo zinatoka upande wa mama, zingine upande wa baba, zingine zinatengenezwa, zinazaliwa mle mle tumboni wakati ndio mtoto anaendelea kuumbika, labda mikono, macho, nini na vitu vingine. Kwa zile cells huwa zinahifadhi tabia, huwa zinahifadhi tabia. Kwa cells zinaweza zikaja huko na aina fulani ya tabia kutoka kwa wazazi wako na ukajikuta zikawa sehemu ya maisha yako, ukazaliwa nazo. Unaelewa? Iko namna hiyo. Kwa hiyo kuna kichaa cha kurithi ambacho umekipata kupitia mama au baba, lakini kuna kichaa cha kutengenezwa ambacho kinatengenezwa kupitia mambo mabaya unayotendewa, unayoyapitia we mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 7. Kichaa cha kutengeneza ambacho kila mwanadamu amekipitia kinatokea kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 7, yule mtoto yule, sawa, kulingana na malezi aliyoyapokea ya mateso, mateso mbalimbali, mateso tofauti tofauti, ikiwa ni mateso ya kiemotions, ya kihisia, ya kiakili, ya kimwili, ya kupigwa, ya kutukanwa, ya kudharauliwa, ya kupitia maisha magumu, unaelewa, maisha yale umaskini wa kutupa, au ya kulelewa na baba mlevi au mama mlevi, au mwanamke kahaba, au yani unakuta analetea familia yenu aibu nini. Kwa hiyo hali yoyote ya misongo ya mawazo, hali yoyote ya mateso, hali yoyote ya mateso na vitu vingine, sawa, inatengeneza hicho kitu kinachoitwa kichaa cha akili au hulka au huba, sio huba samani, haiba, eh? Au magonjwa ya akili. Ina majina mengi, ina majina mengi, lakini point bado ni hiyo hiyo. Sasa baada ya kufikisha miaka, na hata tukio lote mbaya likikupata, hata kama ushavuka hiyo miaka 7 ya utotoni, tukio lote mbaya likikupata, labda la kupotelewa, umefiwa na mtu ambaye unampenda sana, ile huwa inaathiri akili yako, unakuwa kichaa katika eneo fulani. Unaelewa? Unakuwa kichaa katika eneo fulani na unakuwa unaogopa mauti vibaya sana. Unaelewa? Kitu chochote ambacho kinatishia uhai kinakufanya uchanganyikiwe, kile kichaa kilipuke. Sawa? Ya, au umepotelewa na kitu fulani ulichokuwa unakipenda sana, unaelewa? Au labda umeishi kama ni katika mambo ya mahusiano, umeishi katika mtu, huyo mtu akaanza kukunyanyasa huku bwani. Yale manyanyaso yanatengeneza kichaa kichwani. Wewe unayenyanyaswa wewe, una kichaa kinaumbika kichwani. Unaelewa? Iko namna hiyo. Na kile kichaa huwa kinakuwa, kinakuwa. Kadri wewe umri wako unavyokuwa na kile kichaa kinaendelea kukua tu. Unaona? Iko namna hiyo kwamba kila mwanadamu anacho kichaa, na nimeshazungumzia kinapatikana wapi na wapi, katika kipindi gani haswa, na mwendelezo wake unaendaje, nimeshaelezea. Sasa hivi vichaa, kichaa ni kimoja, lakini tofauti yake inakuja hivi kwamba wanadamu tumeumbwa, ubongo zetu Mungu alivyozitengeneza zimetengenezwa tofauti tofauti. Zina cells sawa sawa, yani cells za kwenye ubongo zote ni sawa, lakini ubongo zetu ni tofauti tofauti. Yani ubongo wangu namna unavyopambana na matukio kimaisha, yani mwitikio sawa, ile response ya ubongo wangu ni tofauti na response ya ubongo mwingine. Unaelewa? Kuna response za aina nyingi. Yani kuna ule mwitikio wa aina nyingi au yani ubongo ukipatwa na kitu, sawa, ukipatwa na kitu Unavyoumia yani vinatofautiana kuumia. Niko najaribu kutafuta Kiswahili kizuri. Niko najaribu kutafuta Kiswahili kizuri. Kwamba ubongo huu ukiumizwa na ubongo huu ukiumizwa na ubongo ule ukiumizwa, sawa, matokeo yake huwa ni tofauti. Kwamba mnaweza mkaumizwa sawa sawa. Kwa mfano watoto mkalelewa na mzazi mmoja mlevi wa kutupa, akawa anawapiga na wadharau, hahusiki na mahitaji yenu wala nini. Kwa sasa hizo shida hizo au matatizo hayo, kila ubongo utaumia tofauti na mwingine. Yaani madhara ya kuumia kila ubongo utatofautiana, lakini wote mmepokea tatizo moja, ila matokeo ya kuumizwa yanatofautiana. Matokeo ya kupambana na hayo maumivu yanatofautiana. Hicho ndio Kiswahili kizuri, kwamba matokeo ya kupambana na hayo maumivu yanatofautiana kutoka ubongo mmoja mpaka mwingine, kulingana na jinsi ubongo ulivyotengenezwa. Kuna kundi la watu ambao ubongo wao kwa namna ulivyotengenezwa, namna ya kupambana na maumivu, nitakwenda kuielezea. Nitaongea haraka haraka kwa sababu taarifa ni nyingi sana alafu muda hautoshi. Kwamba kuna watu ambapo sasa ndo baadaye ilikuja kutajwa kwamba ndo aina za vichaa, kwamba namna ambavyo ubongo ambao umeathiriwa na hayo mateso au manyanyaso, namna sasa unavyopambana na maumivu, sawa, vinatofautiana kutoka ubongo wa huyu na huyu na huyu na huyu. Unaelewa? Sasa iko hivi, ubongo mmoja unaweza kuwa wenyewe ile hali ya manyanyaso, mateso, masimango nini ya utotoni yale ambayo inasababisha kichaa kichwani, ina uprogram ubongo wako sasa, inakufanya wewe sasa unakuwa muoga, sawa, wa watesi, muoga wa hasira, unaogopa hasira. Unaogopa hasira. Unaogopa hasira, unaogopa kumkera mtu kwa sababu unajua huko ndiko kuna kutokea vipigo. Kila mwanadamu anatafutaga kuwa na hali ya amani. Kila mwanadamu anatafutaga aishi katika hali ya amani. Sasa huu ubongo wa kwanza ambao una hichi kichaa kinachoitwa upole. Hichi kichaa kinachoitwa upole chenyewe kinaamini kwamba, hichi kichaa kinaamini kwamba ili kuendelea kuwepo katika hali ya amani, sawa, inatakiwa wapendeze watu, usiwaudhi watu. Unaelewa? Kwa sababu wazazi waliokulea, walezi waliokulea, kwa vitu vilivyokuwa wanavifanya vilikuwa vinawakera, walikuwa wanakusababishia wanakupiga, wanakuangushia kipigo, wanakusababishia maumivu. Kwa sasa ubongo wako sasa kwa jinsi ulivyoumbwa na Mungu ukaamini, yani ukajiprogram kwamba ili niweze kuwa katika hali ya amani. Kile kichaa sasa kikawa kinaogopa kukasirisha watu ili wasikusababishie maumivu, ili wasikupige. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaishi na haya yote ninayozungumza yanatokea wakati ungali mdogo. Wewe unakumbuka ukumbuki, lakini anatokea ungali mdogo, sawa? Kwamba wewe kulingana na ubongo wako ulivyosetiwa sasa, ulivyoumbwa tangu tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo unakuwa unaamini kwamba ili nidumu katika hali ya amani inatakiwa nisiwaudhi watu, nisiwakosee watu, nisiwakosee wazazi, nisiwakwaze, nisiwakasirishe. Kwa hiyo sasa hichi kichaa chako cha upole, watu wanasemaga fulani ni mpole kweli, fulani mpole, ni muoga wa kuwakwaza watu. Kile kichaa ni kichaa cha uoga wa kuwakwaza watu. Unaogopa kuwakwaza watu kwa sababu ukiwakwaza watu wanaweza kukupiga, wakakuletea maumivu. Unaogopa maumivu, na njia pekee ya kukwepa maumivu ni kwa kutokuwakwaza watu, kutokuwakasirisha watu, kutokuibua hasira zao. Kwa hiyo wewe unakuwa ni muoga wa hasira, unaogopa hasira za watu, unaogopa kuwakwaza watu, unaogopa kuwakasirisha watu. Na hayo ndio yanakuwa maisha yako siku zote. Wewe ni kichaa, na kichaa chako kinaitwa kichaa cha upole, na kichaa chako kinaogopa hasira, kinaogopa kukwaza watu, kinaogopa kuwakasirisha watu. Kwa hiyo unakuwa unaishi na maisha unaamini kwamba nikiwapendezesha watu wote, nikiwafurahisha watu wote, hawatanikasirikia, kwa hiyo mimi nitakuwa katika hali ya amani. Kitu ambacho hakiwezekani. Wewe unaweza ukaishi bila kuwakasirisha watu? Haiwezekani. No. Kwa hiyo unakuwa unajidanganya na utakasirisha watu na kila wakikasirika, sawa, wewe unakosa amani. Kwa nini unakosa amani? Ni kwa sababu iko hivi. Kwa nini unakosa amani? Ni kwa sababu hasira unazoziona sasa hivi, sawa, zinakutonesha yale madonda ya kule nyuma. Kwamba tatizo la kichaa cha akili ni kwamba utakapoona kitu ambacho kinafanana na kile kilichokusababishia maumivu huko nyuma, kinatonesha yale madonda.
Yale maumivu unaanza kujisikia vibaya, utajisikia hasira, utajisikia huzuni, utajisikia yale maumivu yanakuja kwa njia mbalimbali. Yanaweza kaja kama huzuni, yanaweza kaja kama hasira, yanaweza kaja kama uchungu, yanaweza kaja kama uoga. Unaelewa? Sasa wewe unakwepa ile hali ya maumivu yanapoibuka ndani yako kwa njia ya huzuni au hasira au uoga. Sawa? Unaogopa kuyasikia tena. Kwa hiyo unakuwa unajiaminisha kwamba mimi nisipowakwaza watu, sawa, sitaiona hasira yao. Kwa hiyo hasira yao haitaibuka kuja kunichokonoa madonda. Unaelewa? Huyo ni mwenye kichaa cha upole. Nadhani muda hautoshi, kwa hiyo nitakuwa naongelea kwa ufupi ufupi sana. Kuna kichaa kingine ambacho kinaitwa kichaa cha jazba, kichaa cha ukorofi. Hichi kichaa chenyewe na chenyewe kina historia, sawa, kilitengenezwa kupitia mateso. Nadhani nishazungumza manyanyaso, mateso, masimango huko, kutokujaliwa na vitu vingine. Kupuuzwa, kuwa ignored, kupuuzwa, kimetengenezwa na vitu vibaya vibaya huko. Hicho kichaa chako cha kwa nini wewe sasa hivi ni mtu wa majazba? Unaelewa? Kwa hiyo sasa huyu mtu wa majazba, yeye namna ubongo wake ulivyo, yeye kuitunza amani yake anaitunza kupitia kupambana na wale ambao wanataka wamtunishe madonda. Aidha pale wanapotaka kumtunisha madonda, utasikia mtu anakuambia bana, usiendelee na wewe utani wako bana, usiendelee, tutagombana hapa bana, usiendelee, unataka uamshe nani? Kuna jinsi wanasema unataka uamshe, utaamsha, sijui wanasemagaje, unaona, ukiviamsha vilivyolala ndani yangu bado tutapigana hapa, unaelewa? Kwa hiyo hawa watu huwa wana control amani yao, sio kupitia kujipendekeza kwa watu kama mwenye kichaa cha upole ambaye anaogopa hasira na anaogopa kwa kwanza watu, hapana. Au wenye hichi kichaa cha jazba, kichaa cha ukorofi, wenyewe njia wanayoitumia kuitunza amani yao, sawa, ili wasitoneshwe yale madonda ya yale mateso ya zamani huko, ni kumzuia mtu asiweze kuwafanyia kitu fananishi na kile walichofanyia utotoni cha kuwatesa. Unaelewa? Kwa hiyo atapambana na wewe usikifanye hicho kitu, au ukikifanya atapambana na wewe kana kwamba wewe ndio umemtonesha. Lakini kwa sababu hana kumbukumbu ya yale mambo aliyofanyia utotoni, yeye anadhani kwamba haya maumivu anayoyasikia sasa hivi ni wewe ndio umemsababishia, yaani wewe ndio umeyaleta. Kumbe sio wewe uliyaleta. Wewe ulichokifanya tu umetenda kitu mbele yake ambacho kinafanana na kile alichotendewa utotoni au alichotendewa huko nyuma, sawa, katika maisha yake, ambacho kilimletea maumivu. Unaelewa? Sasa maumivu huwa yanaishi ndani ya mwili. Zile hisia zile za maumivu huwa zinaishi ndani ya mwili, kwa sababu lugha ya mwili ni hisia. Unaelewa? Sasa mwili wenyewe, kitu fulani kinapotendeka, mwili kuna hali ya kuvutana nguvu, mwili unakisikia kile kitu. Kwa hiyo ukishakisikia kile kitu, mwili unashtuka. Unaelewa? Yale maumivu yanainuka, yanaamka tena. Ubongo, mwili huwa unawahi kukumbuka kuliko ubongo. Ubongo wenyewe unakumbuka kwa picha, yaani mpaka uletee ile picha faili au ile picha lile tukio lililotokea huko utotoni, kama uliunguzwaga moto na mzazi wako labda alikuwa anakutesa akakuunguza na kijinga cha moto, huenda sasa hivi ulishasahau. Yaani ile picha iko ndani lakini imefunikwa na mafaili mengine mengi, haipo. Lakini mwili wenyewe kwa sababu lugha yake ni hisia, ile tendo linapofanyika tu mbele, kuna ile connection ya nguvu fulani, mwili unashtuka, unasikia ile hali. Unaanza kujisikia, unaanza kubadilika, unaanza kujisikia huzuni. Kuna wakati mwingine inatokea hii hali afu unajiuliza, mbona najisikia huzuni, ni nini? Mbona najisikia huzuni? Kitu gani kimetokea? Kumbe mwili umekumbuka lakini ubongo haujaletewa ile picha ya tukio lililosababisha hiyo hali. Ni sawa sana ujiangalie makovu sasa uko nyumbani Tanzania au Afrika kwa ujumla, watu wengi wana makovu yale ya madonda ya zamani. Jaribu kuangalia makovu. Je, ni kila kovu unaloliona unakumbuka uliumiaga wapi, lini? Makovu mengi hukumbuki. Una makovu ya madonda ndio yameshaga pona, yale ya utotoni, sawa? Lakini ukiangalia huwezi kukumbuka, ili kovu niliangukaga sehemu fulani, ili kovu, ni mwiba ulinichoma, haukumbuki, lakini kovu liko hapo. Unaelewa? Na ni kweli uliumia na ulisikiaga maumivu huko, sawa? Lakini ile kumbukumbu haipo, ila kovu bado lipo. Na yale maumivu yanayotunzwa mwilini yako hivyo hivyo, kwamba maumivu bado yapo mwilini na hayatatoka mpaka unaondoka hapa duniani, yametunzwa mwilini. Unaelewa? Na mwili ni mwepesi sana kukumbuka, kustuliwa ni kutoneshwa. Mwili ni mwepesi sana kutoneshwa kuliko akili kukumbuka tukio lilivyotokea huko nyuma. Kwa hiyo tunabaki tunawalaumu wale wanaotutonesha, wanaovilipua vichaa vyetu. Na kila kichaa kinapotoneshwa madonda yake kinalipuka. Kila kichaa kinapotoneshwa madonda yake kinalipuka.
Iko namna hiyo, kinapotoneshwa madonda yake kinalipuka. Sasa huyu mwenye kichaa cha ukorofi, kuna ukitenda jambo lolote ambalo lina mahusiano na yale mambo yaliyohusika kutengeneza hicho kichaa, kutengeneza hayo madonda alionayo, Ukifanya jambo lolote linalohusiana na linalofanana na lile, mtakosana, ngumi zitapigwa, au atakutukana au atakufokea. Iko hivyo. Na huyu mwenye kichaa cha upole anapoona umekasirishwa na jambo ambalo labda yale lilifanya akuzani kama utakasirika, lakini anapoona umekasirika tayari hiyo hasira yako inamtonesha madonda. Yaani hataki kabisa aishi mahali ambapo kuna watu wamekasirika, anaogopa. Anaogopa hasira kwa sababu kule nyuma anajua hasira ndio ilimsababisha ile maumivu ya kupigwa na vitu vingine. Anaogopa kukwaza watu. Kichaa kingine. Kichaa kingine ni kichaa cha kukwepa migogoro. Hichi kichaa cha kukwepa migogoro ni kichaa ambacho kimesababishwa na mtu ambaye mara nyingi kimesababishwa na mtu ambaye alikuwa yani ubongo wake ulivyosetiwa kwamba mateso ni yale yale, lakini ubongo wake ulivyosetiwa, sawa, unaamini kwamba, yani kile kichaa chake jinsi kilivyo kinaamini kwamba nisipoingia kwenye mgogoro na mtu yoyote basi maisha yangu yatakuwa na amani. Nisipoingia katika mgogoro na mtu yoyote maisha yangu yatakuwa na amani. Kwa mfano, huyu mwenye kichaa cha upole na huyu mwenye kichaa cha jazba na huyu mwenye kichaa cha kuogopa migogoro, hofu ya migogoro, sawa, hofu ya kukaripiana, kufokeana migogoro, huyu sawa, nyote mnaweza kuwa mlilelewa na mlezi mmoja wa mzazi mmoja, lakini ubongo wa huyu na ubongo wa huyu na ubongo wa huyu ni tofauti. Katika kupokea vitu ni tofauti, katika kupambana na vitu ni tofauti. Huyu mwenye kichaa cha upole, sawa, ambao kichaa cha upole, si ndio? Ambaye ana uoga wa hasira, anaogopa hasira, anaogopa kukasirisha watu. Mtu ambaye anaishi kwa kujipendekeza pendekeza kwa kila mtu, eti ampendeze kila mtu, kitu ambacho hakiwezekani. Kwamba huyu mwenye kichaa yeye anaamini kwamba ili atunze amani yake, moyo wake uendelee kuwa na amani, aendelee kuishi maisha ya amani, pale ambapo atamfurahisha kila mtu, atampendezesha kila mtu, atakuwa ni bwana ndio kwa kila mtu. Unaelewa kwamba hapo hali itakuwa ya amani. Huyu mwenye kichaa cha ukorofi yeye anaamini kwamba akipambana na watu, akiwa control watu, unaelewa, akiwa control watu, kwamba akiwadhibiti watu wasifanye yale matendo ambayo yatatonesha madonda yake, basi kutakuwa na hali ya amani. Kwa hiyo mtu anakuwa ni bingwa wa kufoka foka, anafokea anafokea ovyo ovyo, unaelewa, anafokea anafokea ovyo ovyo, nini ni ngumi mkononi, kwamba watu wote wamuogope. Watu wakimuogopa, kila mtu atakuwa anafikiria huyu jamaa ukifanya hichi, bana atakuzaboa makofi, huyu jamaa ukifanya hichi. Kwa hiyo anataka control maisha yenu, unaelewa, ili awe na amani. Yeye akili yake inaamini hivyo. Huyu mwingine mwenye kichaa cha kuogopa migogoro, yeye anaamini kwamba akiishi mahali ambapo hagogorani na mtu, unaona, hakorofishani na mtu, kwamba kuna amani. Kwa pakitokea hali yoyote ya kukwazana, yeye unamkuta anakimbia. Amina, anaondoka hapo, anaondoka. Yaani hataki kujadiliana matatizo, mjadiliane makwazo mliokwazana, hataki. Yanamtonesha madonda. Huyu mtu huwa anakwepa sana migogoro, anakwepa sana kujadiliana matatizo. Kwa hiyo hata mkiwa katika, yaani yuko hivyo, anakwepa sana kujadiliana changamoto, kujadiliana migogoro, ni muoga wa kujadiliana changamoto, ni muoga wa kujadiliana migogoro. Hivyo ndio vinavyotonesha madonda yake na kukilipua kichaa chake. Unaelewa? Huyo. Kuna kichaa aina nyingine ya ugonjwa wa akili ambayo inaitwa kwamba hichi kichaa kingine sasa tofauti na hivi vitatu. Hichi kichaa kingine kinakuwa ni kichaa ambacho kinamfanya mtu ajisikie hamu ya kutaka apigwe. Kinamfanya mtu ajisikie hamu ya kutaka apigwe. Kumbuka hawa wote hivi vichaa vyote nilivyovitaja hivi, kumbuka kila kimoja kinakuwa ni kichaa tofauti na kingine. Lakini hivi vyote vinaweza kuwa vimelelewa, hawa watu wote wanaweza kuwa wamelelewa na mzazi yule yule mmoja na wakapata mateso ya aina ile ile moja, lakini namna wanavyo respond, namna yani matokeo yake, athari zake zinatofautiana kutoka kwenye ubongo mmoja hadi mwingine. Kwa huu ubongo wa namna hii wenyewe, athari anazozipata ni kwamba anakuwa amelemaa katika kule kupata mateso. Amelemazwa na ile hali ya kupata mateso ambayo inakwenda kuingia katika mfumo wake wa imani. Ikishaingia katika mfumo wake wa imani, ile dhana ya kupatapata mateso, sawa, Imani ndio inazaa hamu. Imani ina control hamu, sawa? Imani ikisha control hamu, imani ina control matamanio, ina control hamu. Imani ikisha control hamu, kwamba ile hamu inakuwa inatamani kile kitu. Unaelewa? Ni matatizo ya akili. Huyu mtu anakuwa anatamani apigwe pigwe. Anakuwa anajisikia hamu, hapendi kupigwa kwa asili, na akipigwa anaumia na analia, sawa? Kiakili hataki kabisa kupigwa. Lakini kihisia ndani ya moyo wake anasikia hamu, anasukumwa kutamani kupigwa. Anasikia njaa na kiu ya kupokea kipigo. Yaani ndo ulemavu aliopata huo wa kusikia hamu. Na sasa wanawake, nitolee mfano kwa wanawake. Mwanamke wa jinsia akiolewa, sawa, na mwanaume mwenye kichaa cha ukorofi, mwanaume mkorofi. Kadri mwanaume anavyompiga huyu mwanamke, mwanamke ndo anavyotamani kuendelea kuishi na huyu mwanaume. Na huyu mwanamke mwenye hichi kichaa cha hamu ya kutaka kupigwa hawezi kuishi na yule mwenye kichaa cha upole, kwa sababu yule mwenye kichaa cha upole anaogopa kukorofishana, anaogopa kukorofisha, unaelewa? Kwa hiyo huyu mwenye kichaa cha huyu sasa huyu huku mwenye kichaa cha hamu ya kutaka kupigwa ni bingwa wa kuchokonoana, wa kuchokozana chokozana. Sasa huyu mwenye kichaa cha upole yeye hata ukimchokoza anakuwa kama kondoo, unaona? Anakuwa kama kondoo. Kwa hiyo hichi kichaa cha upole hakiwezi kikamhudumia huyu mwenye hamu ya kutaka kupigwa. Ila akiolewa na mwenye kichaa cha ukorofi, cha ngumi mkononi, cha ukali, cha jazba, anakuwa anamlipua makofi nini, na kila akipata kipigo huyu mwenye kichaa, kichaa chake ndio kinatulia. Anajisikia amani moyoni. Mwilini anajisikia maumivu kwa sababu amepigwa, lakini moyoni anajisikia amani kwa sababu ile hamu imetulia. Kumbuka kazi ya hamu. Hamu inapopata kile kilichokuwa inakitaka inatulia. Ile njaa, hamu ni njaa na kiu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo unapokuwa na njaa na kiu ya kitu fulani ukishakipata, ile njaa inatulia, ile kiu inatulia. Kwa hiyo hichi kichaa kuna watu hapa duniani tunapishana nao njiani, wako katika familia fulani, ndugu jamaa na marafiki, wanafanya kazi sehemu fulani, lakini wanasumbuliwa na ugonjwa wa akili, wa hamu ya kutamani kupigwa. Hamu ya kutamani kupigwa. Kichaa kingine cha mwisho nimalizie hapa, nitaishia kwenye hichi kichaa cha aina cha tano, sawa? Hichi kichaa kingine sasa chenyewe ni kichaa cha hamu. Hamu, yani hicho kichaa kinakupa hamu, hamu ya kufurahia kumuona mtu akiwa kwenye maumivu fulani. Yani hichi kichaa kinakupa hamu ya kufurahia kuona raha mtu akiwa anaumia. Haijalishi maumivu umemsababishia wewe au amesababishiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo wewe furaha yako unaipata pale ambapo yani hamu inatulia, inashibishwa pale utakapomwona mtu fulani anateseka. Fikiria kwa mwanamke uolewe na mtu wa jinsi hii. Yaani haoni raha ukiwa na raha. Yeye furaha yake wewe ukiwa katika mateso ya aina yoyote ile, ndio furaha yake. Yaani kichaa chake kinatulia anapokuona wewe unateseka. Mateso ya aina yoyote, ili mradi tu wewe unateseka, wewe unaumia, ndio furaha yake. Kwa hiyo huyu mtu sasa, kwa mfano kama uko naye kwenye ndoa, ukicheka ni kosa, hataki ucheke. Sasa unamchekea nani? Nitakunyoosha, yani furaha yako inamuumiza, mateso yako ndio yanampa raha. Fikiria hayo matatizo ya akili. Kuna watu tunaishi nao wako hivyo, ndio kichaa chao, ndio ugonjwa wa akili huo, kwamba yeye anafurahia mateso ya watu wengine, yuko hivyo. No. Kwa hiyo atafanya chini juu hakikisha kwamba anakuingiza wewe kwenye matatizo, kwa sababu unapokuwa kwenye matatizo, unapokuja kumsimulia, anakutia moyo, yataisha, lakini moyoni anasikia raha sana kwamba endelea kukaa kwenye matatizo, yananiburudisha mimi. Matatizo yako yananiburudisha mimi. Kuna watu wana hicho kichaa. Kwa hiyo huyo mtu akiingia kwenye maisha yako, atafanya chini juu akusababishie matatizo tu, ili yeye moyo wake ufurahi, moyo wake uburudike. Unaelewa? Baada ya kuongea kwa machache kwamba kuna sasa tufanye nini? Hichi kichaa, hivi vichaa vyote nilivyovitaja hivi havina dawa hizi za kibinadamu eti utaenda utibiwe na nini. Kuna wengine huwa wanaenda hospitali, wanaenda kwa wanasaikolojia, wanawasikiliza, wanaanza kuwakumbusha yale vile vipigo vya utotoni, yale manyanyaso ya utotoni, kwamba sababu ni hii, sababu ni wanakusaidia kuzijua sababu zilizosababisha hicho kichaa chako, alafu pia wanakuandikia vidonge vya kupiga ganzi mwili. Unaelewa, unakuwa unavinywa kila siku vya kupiga ganzi mwili, kwamba hata mtu akikukorofisha kwamba mwili unakuwa umepigwa ganzi, yale machungu hauyasikii. Hivyo vidonge vya akili hivyo.
Watu wengi wanavitumia, watu wengi wanavitumia, lakini sio tiba. Unaelewa? Na siku ukisahau kuvitumia hivyo vidonge, ukakutana na mtu akakorofisha, kichaa kinalipuka tena. Na kichaa kikilipuka huwa kinakawia kutulia. Kichaa kikilipuka huwa kinakawia kutulia. Wengine kama wale ni kichaa cha ukorofi, unakuta ye mpaka apigane au atukanane ndio kinajua kupoa. Na kuna wengine unakuta yale machungu hayapoi, yanakaa yanakaa muda, wiki, wiki mbili, mtu ana raha, amekunja uso tu. Unaelewa? Kwa hiyo unakuta mwingine anakuwa anakukwepa, mzee wa kukwepa migogoro anakukwepa, hataki kuwa karibu na wewe tena, unashangaa jamaa ananikimbia nini? Kwa sababu wewe unaleta mada za kuamsha mambo ya zamani, kuamsha migogoro, vitu yeye waga anaogopa sana migogoro. Kwa hiyo anaanza kukimbia, hataki kuwa karibu tena na wewe. Unaelewa? Asije akatoneshwa kichaa chake kaja kulipuka. Unaelewa? Kwa hiyo inakuwa hivyo kwamba hakuna tiba ya kibinadamu hapa. Tiba ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu ndo ana uwezo wote. Mungu hata kama hauna mkono anaweza kuleta mkono mwingine. Unaelewa? Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kutibu hichi kichaa. Cha msingi ni sisi kumlilia tu. Unaelewa? Ikimpendeza akuondolee hicho kichaa, atakuondolea hicho kichaa. Lakini watu wote tunaoishi nao wana hivi vichaa. Labda tu Mungu awe ameamua kukusaidia akaamua kukutibu. Unaelewa? Iko hivyo. Iko hivyo. Kuna kitu fulani ambacho kinaitwa, labda nitakizungumziaga nikipata muda, kinaitwa kiasi. Kuna video fulani ambayo nimeizungumza. Ukienda kwenye YouTube yetu ya Peace USA, hii video utaikuta kuhusu kiasi, somo la kiasi. Ili somo la kiasi linaweza likakusaidia pia namna ya kupambana na kichaa. Nimesema ni kupambana nacho, sio kukitibu. Kwamba samani, kwamba namna gani unaweza ukatengeneza mazingira ya kuwa unakwepa vile vitu ambavyo vinaamsha kile kichaa chako. Sawa? Japokuwa wakati mwingine ni vigumu kukwepa vile vitu ambavyo vinaamsha hicho kichaa chako. Unaona kwamba yale matendo yote ambayo yana historia na yale matendo yaliyosababisha kichaa chako, ukiona unakuwa unayakwepa, unakwepa mahali ambapo yapo vile vitu ambavyo vinaamsha zile kumbukumbu mbaya. Hata kama kuna wimbo ambao labda babako alikuwa anauimbaga wakati na babako alikuwa anaupenda sana huo wimbo, na babako alikuwa anakutesa sana. Kwa hiyo ukiusikia wimbo unamkumbuka babako, unakumbuka na yale mateso. Kwa hiyo unauchukia huo wimbo, sawa? Kwa hiyo ukisikia sehemu fulani unapigwa wimbo, kaza, ondoka, enda zako pembeni, kwa sababu unakutonesha, unakukumbusha, unakutonesha madonda. Unaelewa? Ili somo ni kubwa sana, lakini nimejaribu kutoa taarifa zake kwa kifupi kadri niwezavyo. Unaelewa? Lakini pia utakapoenda kwenye TV ya, kwenye nani, kwenye channel ya, kwenye YouTube channel ya Peace USA, utakuta masomo nimeelezea kwa kina. Yaani nimeelezea kwa kina, ni mlolongo wa masomo. Utanufaika, utajengeka sana. Baada ya kusema hayo, na Mungu awabariki.